Best. Okay, ngoja nikutajia wanajeshi 11 waliovaa jezi za zambarau wanaenda kutuwakilisha, na nikwambie tu toka dirisha dogo la usajili lifunguliwe, toka dirisha dogo la usajili lifunguliwe, usajili mpya hujauona.
Mechi ngumu sana, sio mechi nyepesi. Ukiangalia uwanja mzima kumbukumbu ya Sokoine leo umejazwa mashabiki wa Mbeya, wa jijini Mbeya, wamekuja kuhamasisha klabu yao iwe siwe, walitegemea iweze kuvuna pointi tatu katika mchezo. Ulikuwa mchezo mgumu sana wenye ushindani, kati ya michezo ambayo sitasahau kwenye championship ni mchezo ambao umemalizika Mtibwa na Mbeya City. Kwetu alama moja ni nyingi, imetusogeza juu kutoka pointi 45, kutoka 44 sasa tumefikisha pointi 45 baada ya kucheza michezo 18 ligi ya championship, tukishinda michezo 14, tukitoka sare michezo mitatu, tukipoteza mchezo mmoja. Matokeo mazuri, matokeo mazuri sana kwetu, yanatupa nguvu na furaha kwa wapenda mpira walioko ndani ya mkoa wa Morogoro, wilaya Mvomero, tarafa Turiani, kuona kwamba ziara ambayo wanaifanya Mtibwa kwenye championship inaonekana. Maana si huku sio kwetu bwana, sisi tumekuja kufanya utalii tu, sisi kwetu ni kule kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo naamini kwa matokeo haya ambayo tunaendelea kuyapata, tunaamini tutarejea kuonekana msimu ujao kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwa hiyo tutegemee matarajio makubwa kwa hiki mnachokifanya.
Lazima turudi kaka, lazima turudi kwenye ligi. Timu kongwe kati ya vilabu vikongwe nchini Tanzania, lazima turudi. Tutaonyesha uwezo wetu kwenye michezo inayokuja kuhakikisha tunapata pointi nyingine kufikia mahala ambapo tutaitwa mabingwa Champion League.
Safari ndefu na safari ndefu kwa sababu mpaka saizi tupo katika kukimbizana na hakuna hata mmoja ambaye amejihakikishia nafasi ya kwamba ataenda kupata nafasi ya kurudi Premier League. Kwa hiyo tunapambana ili tuwe kati ya timu mbili na sisi tuwe mmoja ambaye anaenda inarudi Premier League.
Kipi kinachowapa zaidi matokeo mazuri?
Mimi nafikiri commitment na kujipanga tu zaidi, kwa sababu hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi, so nyumbani sio ugenini. Kwa hiyo tunapambana sehemu zote tuweze kupata alama, so nafikiri tumejipanga vizuri, that's why tunaweza kupata hizo alama.
Mashabiki wameanza hesabu za vidole, pengine tukishinda mechi kadhaa Mtibwa tunaiona ikirudi.
Sisi bado katika hizo hesabu, sisi bado naweza kusema katika timu za championship sisi pengine ndio wenye hofu zaidi katika timu ambazo zinashiriki championship, sisi inawezekana ni timu ambayo yenye hofu zaidi. Kwa hiyo tunahofia tusije tukapoteza mchezo, kwa sababu tutacheza mechi baada ya mechi, then tutakuja kuamua nani amepata nafasi ya kurudi Premier League, nani ameteremka.
Matokeo yanaumiza, lakini ndio hali halisi ya mchezo, kwa sababu tulikuwa tuna jinsi, maana kila kitu tumefanya, kila kitu kimeshindikana. Basi na bahati pia inachangia, na wao walikuwa na bahati, ndio maana wamepata pointi moja.
Lakini kiujumla ushindani wa mechi ya leo umeitazamaje kama mwalimu kiufundi?
Kiufundi wachezaji wamepambana, timu zote mbili zimepambana, tumetengeneza nafasi, sema tunawafanyaje, hatujatumia nafasi. Tumeweza nafasi kama sita hivi, lakini hatujatumia. Inabidi turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuende kufanya mazoezi. Yeah.
Mmepoteza alama mbili kutoka, manake mna alama mmegawana alama
Ina athari kwa sababu tunashuka tena chini, sababu kama timu zitatengeneza matokeo tutashuka chini kutoka nafasi tatu ndio nafasi ya nne, lakini tutajitahidi kwa sababu mechi bado zipo mbele, tunaenda kupambana tupata matokeo. Otherwise tulikuwa tutapata matokeo, lakini kwa sababu bahati haikuwa yetu, ndio maana matokeo yakawa hivyo. Mashabiki naambia wasiende kwa tamaa, timu yao umeiona inapambana, basi vitu vidogo vidogo ambavyo tunakurekebisha, next mechi tutapambana vizuri, tutapata matokeo inshallah.